Wanangu, sote tumezaliwa kwenye familia duni, tunahitaji kupambana zaidi ya jana. Hatujui mwisho wetu zaidi ya ahadi za Mungu kuwa ipo siku mambo atajipa. Hatuna kazi, hatuna connection kwenye simu zetu, hakuna namba za kigogo yote tunamjua. Bro alishaenda kwenye interview za kazi zaidi ya 1000, kila anapoenda unakosa. Maichiara wanakupigia simu ya kukupa pole tu. Wangejua tulipotoka, wangejua historia zetu, wangejua watu walio nyuma yetu, pengine wangejawa na huruma. Maisha yetu tangu wadogo hayakuwahi kupambwa na furaha, magumu mno na anatisha kuliko filamu ya Inshuka. Tumekuzwa kwenye shida, wengine tulipata elimu na ndugu zetu wengine wa kusoma kabisa waliona bora kukimbilia mtaani kuokoa jahazi kuliko elimu ya kusoma. Mwisho wa siku kazi wanawapa dada zao. Pamoja na yote haya, tunapambana sote, hatuna kazi za maana. Bukuteni ndio mafanikio na boda ndio kimbilio letu. Lini ulisikia mtoto tajiri anaendesha bajaji? Bila shaka hakuna. Watoto maskini wanakufa kila siku kwenye ajali, kesi za kuiba, majambazi na wezi ndio zao. Si kwamba wanapenda, kuna muda maisha yanawapa njia za kupita. Washikaji wengine walishakufa kwenye machimbo ya madini, wengine wakapotea Oktoba. Wote ni watoto wa mtaa. Dada zetu wamekosa mitaji, wamegeuza mili yao ndio biashara. Watafanya nini tena zaidi? Mtaani ni pagumu. Kuna muda dhambi inaonekana ukiwa ndani ya kiyoyozi, lakini kwa uhalisia maisha magumu yatawachoma maskini wengi motoni. Sababu kubwa ni ile ile, laifu la masikini na dhambi haviko mbali sana. Jela zimejaa wagonga ulimbo, wao wanaiba mabilioni ya fedha, lakini wanabadilishwa vitengo tu. Wanangu, sie si fungu la kukosa, lakini ndiyo hivyo tena, tutafanya nini? Tuishi tu wanangu, duniani tunateseka na mbinguni moto unatusubiri. Mimi ni Steve Champion.